Ikiwa imesalia siku moja Watanzania kupiga kura za kumchagua rais, wabunge na madiwani, baadhi ya Watanzania wanaotumia mitandao ya kijamii wamemtabiria ushindi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Magufuli, na hii ni kwa mujibu wa kura ya maoni inayoendeshwa na tovuti maarufu ya kura ya mtandaoni.com. Takwimu za tovuti hiyo zinaonyesha kuwa mpaka kufikia jana Jumatatu Oktoba 26, jumla ya watu 27,877 walikuwa tayari wamepiga kura ya maoni katika mtandao huo, huku Dr. John Magufuli akipata kura 20,230 sawa na asilimia 72.57, akifuatiwa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Tundu Lissu ambaye alipata kura 5,080 sawa na asilimia 18.22. Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu wa sita wa vyama vingi tangu kuanza kwa mfumo huo Julai mwaka 1992, ambapo mvutano mkubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu unatarajiwa kuwa kati ya vyama vya CCM na CHADEMA. Dr. John Magufuli anagombea muhula wa pili akijinadi kwa kazi ya miaka mitano ya awali katika kuboresha miundombinu, upatikanaji wa umeme vijijini, afya, mabadiliko katika sekta ya elimu, nidhamu katika utumishi wa umma na matumizi ya serikali, huku mgombea wa CHADEMA Wakili Tundu Lissu ambaye amekuwa nchini Ubelgiji kwa kipindi kirefu akipata matibabu toka aliposhambuliwa kwa risasi mjini DODOMA, akijinadi kwa kauli mbiu ya maendeleo, haki na uhuru wa watu. Mtindo wa kura ya maoni kwa njia ya mtandao umekuwa kwa kasi sehemu mbalimbali duniani, hasa kutokana na matumizi ya mtandao wa internet kuongezeka miaka ya karibuni. Wanasayansi wengi wa siasa wanaamini kura ya maoni ya mtandao yenye sampuli yenye uwakilishi sahihi hutoa mwelekeo wa picha halisi ya matokeo ya uchaguzi. Takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA za hadi kufikia Juni mwaka huu zinaonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya watumiaji wa internet wapatao milioni 27,101,146. Takwimu za Tume ya Uchaguzi NEC zinaonyesha kuwa Tanzania ina wapiga kura milioni 29,188,347, vituo vya kupiga kura 80,155, ambapo kwa Tanzania bara kuna vituo 79,670 na kwa upande wa Zanzibar vipo vituo 1412, hii ikiwakilisha idadi ya wapiga kura 500 kwa kila kituo. Kumbukumbu za mwaka 2015 zinaonyesha kuwa wapiga kura wanaume walikuwa asilimia 47 na wanawake asilimia 53, huku idadi ya wapiga kura vijana waliokuwa na umri kati ya miaka 18 na 35 walikuwa asilimia 57 wapiga kura wote. Wapiga kura waliokuwa na umri wa zaidi ya miaka 50 walikuwa asilimia 18 pekee, huku wengine asilimia 25 wakiwa na umri wa kati ya miaka 36 na 50. Kumbukumbu za mwaka 2015 zinaonyesha kuwa wapiga kura wanaume walikuwa asilimia 47 na wanawake asilimia 53, huku idadi ya wapiga kura vijana waliokuwa na umri wa kati ya miaka 18 na 35 walikuwa asilimia 57 wapiga kura wote. Wapiga kura waliokuwa na umri wa zaidi ya miaka 50 walikuwa asilimia 18 pekee, huku wengine asilimia 25 wakiwa na umri wa kati ya miaka 36 na 50. Hata hivyo, kati ya wapiga kura milioni 23,161,440 waliojiandikisha mwaka 2015 ni milioni 15,589,639 ndio waliopiga kura, ambao ni sawa na asilimia 67.31 ya wapiga kura wote. Katika uchaguzi huo, Rais Dr. John Magufuli alipata kura milioni 8,882,935 ikiwa ni sawa na asilimia 58.46, huku aliyekuwa mpinzani wake kwa wakati huo Edward Lowassa akipata kura milioni 672,848 ikiwa ni sawa na asilimia 39.97 ya kura zote. Kesho ndio siku ambayo ukweli utajulikana iwapo watumiaji wa mitandao ya kijamii wamebashiri sahihi juu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu au la. Hivyo ni suala la kusubiri na kuona baada ya matokeo kutangazwa. Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na teknolojia mwenye makazi yake jijini Dar es Salaam, ambaye anafahamika kwa jina la Saga Chacha, na niliyokusomea makala hii ni mimi Anna Potnes. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.